Katika shamra shamra ya miaka 56 mapinduzi ya Zanzibar, serikali kupitia mkoa wa Kusini Unguja imetekeleza kikamilifu miradi mbalimbali ya kijamii na kuweka mawe ya msingi katika miradi mingine ili kuondoa changamoto zinazokwamisha maendeleo hapa nchini. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Makazi Salama Aboud Talib amesema serikali inachukua juhudi mbalimbali katika kuimarisha miundombinu ya barabara, ambapo amemtaka mkandarasi kutokuwa na sababu zisizo na msingi katika utekelezaji wa miradi hii, kwani ikikamilika italeta maendeleo na kuung'arisha mkoa wa Kusini Unguja. Amesema hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara kutoka Jumbi mpaka Koani yenye urefu wa kilomita 6.3.
Pamoja na kwamba msimamizi wa mradi ni kutoka katika taasisi zetu, lakini bado kuna kazi ya kufanya ya kuhakikisha kwamba tunawasimamia ipasavyo ili kazi hii iweze kukamilika. Na Chama cha Mapinduzi nacho naomba kisiwe nyuma, kiwe tayari kusimamia barabara hii kukamilika kwa wakati na ijengwe kwa kiwango kinachostahiki. Isiwe tunasema ikamilike ikajengwa kwa kiwango ambacho hakitostahiki. Naomba tu serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya huduma kwa wananchi wake, ili wananchi wake waweze kupita vizuri na vyombo vya moto viweze kuteleza katika barabara.
Awali mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahamud amesema huu ni mradi wa pili kuwekewa jiwe la msingi kwa mwaka huu 2020, kwani kabla wananchi wanaoishi katika maeneo hayo walikuwa wakipata shida kuweza kuzifikia huduma mbalimbali za kijamii.
Wananchi wanaozunguka shehia hii walikuwa wakipata shida sana. Tuna skuli hapa na tuna kituo cha afya. Ukweli ulivyo, kulikuwa kufikika kwake ni shida. Hata wakati huu wa ujenzi wa barabara pia changamoto hiyo iliendelea, na tulimleta Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kuja kufanya ukaguzi wa barabara hii. Wananchi wakaeleza changamoto, na serikali kupitia Wizara ya Ujenzi ikamsimamia vizuri mkandarasi huyu na kuweza kuondoa changamoto ile ndani ya kipindi kifupi. Tunashukuru sana. Katika shamra shamra hizi tulikuwa na miradi mingi, maji safi na salama, wewe mwenyewe ni shahidi kule eneo la Uroa, lakini tulikuwa na elimu kwa upande wa Charawe na kule Makunduchi. Tulikuwa pia tuna masuala ya uvuvi kwa eneo lile la ulinzi, kituo cha ulinzi wa baharini katika eneo la Pungume. Vile vile tulikuwa na masuala ya utalii ambayo yalikuwa katika eneo lile la kwa Bihole pale Dunga, pale Bungi pamoja na Mwinyi Mkuu pale Dunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, shamra shamra hizi zitaendelea na miradi mingine kwa upande wetu. Na wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kwa kweli hawana cha kumlipa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein isipokuwa kumshukuru.
Akitoa salamu za wizara kwa niaba ya waziri, naibu waziri Wizara ya Ujenzi Mohamed Ahmad Salum amesema kuwa ujenzi wa Koani Jumbi ni moja jitihada za serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kuimarisha miundombinu ya barabara kwa ajili ya kurahisisha huduma ya usafiri na usafirishaji, na kueleza kuwa mafanikio hayo ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015-2020.
Kwa zile barabara chache zilizosalia ambazo utekelezaji wake haujaanza, nazo tutazijenga awamu kwa awamu, na tutahakikisha kuwa tunatekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM kwa asilimia isiyopungua 90 katika kuimarisha miundombinu ya barabara ili wananchi wetu waendelee kunufaika na mapinduzi matukufu ya Januari 1964.
Awali akizungumza mbele ya viongozi mbalimbali na wananchi waliohudhuria katika shughuli hiyo, mkandarasi wa mradi huo ameeleza kuwa mvua ndiyo kikwazo kinachokwamisha katika shughuli yao.
Mheshimiwa Waziri, ukiangalia kazi yote hii ni kazi ambayo tumeifanya kwa muda wa miezi miwili tu, ambapo Septemba kwa bahati mbaya tulikutana na mvua kubwa sana ambazo hazijawahi kutokea, nadhani ni Tanzania nzima. Kwa kuwa mradi huu unatakiwa ukabidhiwe mwisho wa Februari, tunakubali kama wakandarasi kuwa tuna changamoto kubwa sana ya kukimbizana na muda, lakini kwa sababu ya uzoefu tuliokuwa nao tutajitahidi mradi huu tukamilishe kwa kuzingatia pia wananchi wana kilio cha muda mrefu.